Maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Bungoma baada ya serikali kuwajengea vyumba 50 ambazo maafisa hao watakuwa wanaishi. Akikagua vyumba hivyo, kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti alidokeza kuwa takriban shilingi milioni 83 zimetumika katika kujenga vyumba hivyo vitakavyohakikisha maafisa hao wana hifadhi zenye hadhi. Kulingana na Kimiti ni kwamba vyumba hivyo vinatarajiwa kuwa tayari kufikia mwisho wa wiki hii.
Uchaguzi. Ya pili, tumekuja hapa ukiangalia, tuko na maofisa wengine wa serikali, tuko na county security team, tuko na DCC na tuko na watu ya public works na tuko na contractor. Nia na madhumuni ya hii mkutano tulikuwa tunakuja kuangalia hii project ambao ni project ya kujengea maofisa wetu wa polisi nyumba za kuishi. Mnajua maofisa wetu wengi hawana mahali pazuri ya kuishi kwa sababu wao ni wengi, lakini nyumba ni haba ama ni kidogo. Lakini serikali imechukua msimamo ama mwelekeo wa kuhakikisha ya kwamba maofisa wetu pahali yote wapo wanapatiwa nafasi nzuri ya kuishi, wanajengewa nyumba mzuri, na hii ni moja ya zile projects ambazo zinaendelea kati ya mingi ambazo zinafanyika katika Kenya hii. Kwa Bungoma tuna furaha kwa sababu sasa maofisa wetu hii nyumba zikimalizika watapata pahali mzuri ya kuishi, na nyumba tumezikagua ni nyumba mzuri na ni mingi kiasi, na kwa hivyo wale ambao watapata nafasi hiyo ya kuishi, najua hata motisha yao ya kazi itakuwa juu, na tunajali welfare ya askari kwa sababu ile kazi wanafanya ya kupatiana security ni kazi gumu, na afisa akilala pahali mzuri, hata wakati anaamka kwenda kazi anatoka akiwa na hiyo furaha na hiyo motivation. Project hii ilikuwa imestall mbeleni, lakini kupitia kwa Presidential Delivery Unit na kamati yetu hii ya kuangalia miradi ya serikali tukai fast track ama tukaisisimua, na nashukuru ofisi ya Rais kwa sababu ya kupatiana pesa ya kumaliza hii project. Saa hii hii project inagharimia itachukua milioni 43, na hiyo pesa yote imepatiana kwa contractor ndio amalize. Na ikimalizika hii nyumba iko na nyumba 50 ambayo inamaanisha ya kwamba maofisa 50 ambao wanakaa nje watakuja kukaa hapa, na contractor ametuhakikishia ya kwamba kufikia Jumatatu hii project itakuwa imekamilika na itakuwa ready for commissioning.